Limezindua jukwaa la kikanda la vijana linaojenga ama linalolenga kuweka nguvu ya vijana wa Afrika Mashariki katika sera ya kukabili tabia nchi, yaani mabadiliko ya hewa. Yanajiri hayo katibu katika masuala ya vijana Fikirini Jacobs akisisitiza umuhimu wa kutumia idadi kubwa ya vijana barani Afrika ili kukabiliana na changamoto za dharura za mazingira. Aidha, jukwaa hili linanuia kuimarisha ushirikiano wa kikanda likiwapa vijana sauti, uundaji wa sera zinazohusu mustakabali wao wa kisaikolojia na kiuchumi na kuleta mabadiliko humu nchini.
It is only Africa that has the leverage of a youthful population. What it means is, if Africa, if our region, if our countries are to embrace any meaningful change, then we have to leverage on the young people, the creativity of the young people.
Within the last few years, 40 million people across IGAD have been displaced as a result of climate change calamities, resulting in shortage of food security. And out of that, at this time, our region is placing young people at the center.
Have a strong agenda, and we hope to make use of the coalition to fundraise, try and see if we can get more resources from our partners to be able to support the youth going forward.
Namna.